Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 20, 2023, siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Naanza na habari kubwa inayosema Samia tumeupiga hatua uwekezaji wa nguvu kazi malengo endelevu. Huyu ni Rais Samia asema tumepiga hatua uwekezaji wa nguvu kazi malengo endelevu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini kuna habari ukurasa wa pili na watatu inayosema mshtuko anguko la vyombo vya habari. Mshtuko anguko la vyombo vya habari, wabunge waitwisha mzigo serikali, Nape awatumia salamu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili na watatu wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe kuna habari inayosema wasiojulikana wateketeza kwa moto jengo la mahakama. Wasiojulikana wateketeza kwa moto jengo la mahakama. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Uhuru, ukweli daima. Naanza na habari inayosema Rais Dr. Samia awabeba tena vijana kiuchumi, azindua maandalizi ya mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali watu jijini Dar es Salaam. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa pili wa gazeti lako la Uhuru. Lakini kwenye ukurasa wa tatu kuna habari inayosema Rais Dr. Mwinyi kuteta na wadau asasi za kiraia. Huyo ni Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kuteta na asasi za kiraia. Bajeti Wizara ya Habari ya waibua wabunge wanawake bungeni. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 9. Lakini kuna habari inayosema maagizo ya Dr. Mpango kwa Waziri Mchengerwa. Maagizo ya Dr. Mpango kwa Waziri Mchengerwa ni maagizo gani? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema CCM ya koshwa na kasi ya Rais Samia. CCM ya koshwa na kasi ya Rais Samia. Huyo ni Sophia Mjema. Habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaandika serikali kukomesha uchakavu wa barabara. Serikali kukomesha uchakavu wa barabara kupitia TANROADS yaingia mikataba mbalimbali katika kuboresha na kung'arisha miji. Mhandisi Mativila asema ujenzi wa barabara nchini inasaidia kuongeza chachu ya ukuaji wa uchumi. Lakini Waziri Mwigulu, nguvu kazi inaanzia kwenye afya ya mtoto. Nguvu kazi inaanzia kwenye afya ya mtoto. Waziri Ummy aingilia kati madai ya watoto njiti kutolewa macho. Lakini kuna habari inayosema Dr. Mpango ahimiza mabenki kuwafikia vijana na wanawake. Huyo ni Dr. Philip Isdor Mpango ahimiza mabenki kuwafikia vijana na wanawake. Awataka kubuni madirisha maalum ya mikopo kwa vijana na wanawake ambao huchukuliwa kuwa ni soko gumu kwa huduma za kifedha. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na gazeti lako la Mwanahabari, sasa tuangazie gazeti la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema fumanizi la wanandoa lasababisha kifo cha mtoto. Fumanizi la wanandoa lasababisha kifo cha mtoto. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Samia ataka uwekezaji rasilimali watu Afrika. Rais Samia ataka uwekezaji rasilimali watu Afrika, azindua maandalizi mkutano mkubwa wa Julai. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini serikali kuja na sheria moja ya habari. Serikali kuja na sheria moja ya habari. Nape awatangazia kiama matapeli wezi wa mtandaoni. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Nape awatangazia kiama matapeli wezi wa mtandaoni. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 20 inasema ATCL kuanzisha safari 7 mpya za nje. ATCL kuanzisha safari 7 mpya za nje. Hiyo ni habari endelea kwa kina kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini tukiangazia gazeti la Tanzania leo na lenyewe linaanza na habari inayosema Nape aeleza mafanikio sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia, aliomba bunge liidhinishe bilioni 212. Lakini kuna habari inayosema hotuba ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hiyo ni hotuba ipo ukurasa wa 11. Lakini kuna habari picha ikionyesha Ikulu mpya ya Dodoma inayosema uzinduzi Ikulu ni historia. Kongole Rais Samia. Dodoma imechanua, ni shujaa aliyekamilisha ujenzi kwa 100%. Lakini kuna habari ukurasa pili inasema Samia atoa pole vifo vya watu watatu ajali ya ndege. 7% ya Watanzania wanaugua figo. 7% ya Watanzania wanaugua figo. Dr. Moleli ashauri upimaji wa afya mara kwa mara. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa pili bado kuna habari inayosema Mwinyi achangia milioni 10 ujenzi wa maduka. Huyo ni Dr. Mwinyi asema achangia milioni 10 ujenzi wa maduka. Lakini ifahamu historia ya Ikulu ya Chamwino. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 7, inaeleza historia kamili ya Ikulu ya Chamwino. Lakini Rais Samia ni shujaa wa maendeleo, huyo ni Sumaye. Avunja ukimya utulivu wa kisiasa nchini. Huyo ni Sumaye asema Rais Samia ni shujaa wa maendeleo. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti ya Tanzania leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo ya Jumamosi. Linaanza na habari inayosema Samia Tanzania kinara uwekezaji rasilimali watu. Asema kwa sasa Tanzania inang'ara katika uwekezaji huo, hususan sekta za afya, elimu na huduma za kijamii. Azindua maandalizi ya mkutano utakaoleta pamoja wakuu wa nchi na serikali za Afrika. Huyo ni Rais Dr. Samia. Lakini TANROADS kurahisisha shughuli za utalii Arusha. TANROADS kurahisisha shughuli za utalii Arusha. Barabara za Mianzini, Olemringaringa, Ngaramtoni juu na Sambasha Kimbolo ujengwa kwa kiwango cha lami. Mhandisi Mativila asema serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuboresha mtandao wa barabara nchini pamoja na kupendezesha miji. Hiyo hao ni TANROADS kurahisisha shughuli za utalii Arusha kwa kujenga barabara mbalimbali. Lakini Rais Mwinyi kiongozi ACT Wazalendo wateta Ikulu Tanzania. Huyo ni Rais Mwinyi na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe wateta Ikulu Zanzibar. Nape watumiaji wa intaneti wameongezeka kufikia milioni 33. Huyo ni Waziri Nape, watumiaji wa intaneti wameongezeka kufikia milioni 33. Na hilo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuangazia kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania. Sasa tugeukie kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti lako la Habari Leo kwenye habari za ndani inasema kabisa Yanga yaipigia hesabu USM. Yanga yaipigia hesabu US Alger. Lakini Mo Dewji kusimamia usajili Simba. Mo Dewji kusimamia usajili Simba. Lakini Shilole anaosaidiwa mkumbuke kushukuru. Shilole mnaosaidiwa mkumbuke kushukuru. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini ligi kuu kupisha fainali ya Yanga. Ligi kuu kupisha fainali ya Yanga. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kwenye michezo linaandika mawaziri wa michezo Afrika Mashariki wajadiliana kuandaa AFCON 2027. Lakini AS Vita waitabiria Yanga ubingwa. AS Vita yaitabiria Yanga ubingwa. Simba wajiandaa kushusha kiungo wa thamani ya milioni 350. Simba yajiandaa kushusha kiungo wa thamani ya shilingi milioni 350. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo na lenyewe linaandika Yanga wawasili salama da, waunganisha safari Singida. Brazil azuia usajili wa kipa wa kimataifa Simba. Sako azidi kuwa pasua kichwa Simba. Huyo ni Sako azidi kuwa pasua kichwa Simba. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania leo, na yenyewe kwenye michezo linaanza na habari inayosema Rais Samia chachu ya mafanikio michezoni. Huyu ni Rais Samia Suluhu hapa akionyesha habari picha akiwa kwenye mapokezi ya kombe la dunia kwa msimu uliopita, na habari inayosema Rais Samia chachu ya mafanikio michezoni. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Lakini ziara mwana FA iwafumbue macho Tasuba. Ziara ya naibu waziri Hamisi Mwinjuma iwafumbue macho Tasuba. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Lakini mwanariadha aishi pangoni siku 500. Hiyo ni habari ya kimataifa inayosema mwanariadha aishi mapangoni siku 500. Pata nakala yako kwenye gazeti la Tanzania leo kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Ijumaa Weekender, na lenyewe gazeti la michezo na burudani linaandika Shekhe achambua moyo kwa wimbo. Shekhe achambua moyo kwa wimbo. Huyo ni shehe gani? Lakini Chalamila gumzo kumrithi Makala. Wolper amjoki Wema kuhusu mtoto. Wolper amjoki Wema kuhusu mtoto. Mjamzito achoma moto na mumewe afa. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3. Mjamzito achomwa moto na mumewe afa. Hilo ni gazeti lako la Ijumaa, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Ijumaa Weekend ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi.